Nikukaribishe Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuendelee kuungana hapa Rabaone, na leo tutazungumzia kuhusiana na sabuni ya mchele. Hili swali wengi wameuliza sana, ambao ni wateja wangu, wengine pia wazalishaji wa sabuni hizi wameuliza sana. Swali lenyewe linasemaje? Kwamba kwa nini sabuni ya mchele inakuwa sio nyeupe? Weupe yani inakuwa sio nyeupe kama karatasi vile. Kwa nini? So ni swali zuri sana, nimeona nije nitolee ufafanuzi kuhusiana na swali hilo. Kwanza tuanze na sabuni zetu hizi mnazoziona hapa. Hizi zote ni sabuni za mchele kama unavyoziona hapa zilivyo. Tofauti tukitoa hii hapa, hii ni sabuni ya kahawa, hii sio ya mchele. Lakini nyingine zote unazoziona hapa ziko hapa juu ya meza ni sabuni za mchele na zote ni zimetumia mchele. So hii hapa ni sabuni ya mchele, lakini nadhani unaona rangi yake inakuwa sio nyeupe kama nyeupe. Sijui nikwambie ni rangi gani, maruni, maruni inakuwa ni nyekundu. Hii sijui niseme rangi gani. Kwa hiyo unaona ni sabuni ya mchele, lakini rangi yake ni tofauti na nini? Na mchele, au ni tofauti na mweupe, na nyeupe, sorry. Hii hapa ni sabuni ya mchele. Nadhani unaona rangi yake ni nyeupe, lakini ni nyeupe fulani hivi ambayo sio nyeupe na au sio weupe ule wa karatasi. Nadhani pia na wenyewe unaiona vizuri. Hii pia ni sabuni ya mchele, sawa? Hii ni sabuni ya mchele, lakini weupe wake sio weupe wa nini? Wa karatasi. Tukija huku, hii na yenyewe pia ni sabuni ya mchele, lakini unaiona rangi yake na yenyewe pia ni tofauti na nini? Na karatasi, sio karatasi. So kitu ambacho tunatakiwa kufahamu kwamba wewe ambaye ni mteja au wewe ambaye ni mzalishaji wa sabuni hizi hapa za mchele ni kwamba sabuni ya mchele kama ukuitilia rangi nyeupe ya kawaida, hizi rangi ambazo zinauzwa madukani, ukija kuchanganya kwenye sabuni yako haitakuwa nyeupe kama nyeupe ya karatasi. Ukiona sabuni, mtu anakuambia bwana, hii ni sabuni ya mchele ni nyeupe kama nyeupe, basi ujue imefanywa nini, imewekwa rangi yani imewekwa rangi nyeupe ambayo ameenda kununua rangi akaja akaweka mle ndani. Lakini sabuni yote ambayo imetengenezwa kwa mchele tu bila rangi itakuwa na hizi rangi unazoziona hapa, aiza hii, aiza rangi hii, aiza rangi hii hapa, sawa. Lakini zote ni sabuni za mchele, ila zimetofautiana tu kwa vile zina rangi tofauti tofauti. Sasa hii inaletwa na nini? Hii hali ya hivi inaletwa na kwamba inaweza ikaletwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni mchele wenyewe, rangi ya mchele wenyewe. Inawezekana rangi ya mchele sio nzuri, au pia ulipopeleka mashineni ulienda tu kusaga unga wa mchele bila labda kusafisha mchele bila nini, kwa sababu hii hatutengenezi vitumbua, tunatengeneza sabuni. Kwa hiyo hata usiposafisha mchele ukienda ukiusaga vile vile ulivyo haina shida. Kitu cha pili inaweza ikaletwa na hali ya mafuta. Unajua kuna mafuta mengi tunanunua, unakuta mengine ni meusi, mengine yana rangi ya jarizisha, utakuta mengine yamesafikana kabisa yako vizuri. Kwa hiyo hichi nacho pia kinachangia kwenye nini? Kwenye mafuta. Mafuta yakiwa na rangi ambayo sio, basi inaweza ikawa hivyo. Sawa? Hicho ni kingine ambacho kinaweza kikachangia ikawa nini? Ikawa na rangi tofauti. Lakini kingine ni kwamba mchele kama mchele ukiuchanganya tu na mafuta lazima rangi itabadilika. Nadhani mfano mzuri ni wanaotengeneza cream za mchele, wanaona ili jambo wanaliona kwamba wanatengeneza cream zao zinawezekana zikawa nyeupe kweli, ukaona ni nyeupe, lakini ndani ya siku ngapi ikabadilika rangi. Ile inayofanya vile ni mchele. Kwa hiyo mchele ukiuchanganya kwenye mafuta, aidha hayo mafuta ya mise, au mafuta ya korie, au mafuta ya nini, au mafuta ya kupaka ambayo ni cream au lotion, lazima rangi ya mchele itadominate, yani itazidi rangi ya nini, ya yale mafuta, na kwa hiyo itabadilika rangi, haitakuwa nyeupe kama nyeupe, itakuwa na hali fulani ya ugoldi, yani hali fulani fulani tofauti na nyeupe kama nyeupe mnayofikiria. Hilo ni swala la kwanza la wewe kabisa mzalishaji au mnunuzi unatakiwa ugundue hiyo kwamba sabuni ya mchele inabadilika rangi kutegemeana na jinsi inavyotengenezwa. Lakini ukiwa unahitaji kwa sabuni nyeupe kama nyeupe, basi unatakiwa uongee na anayekutengenezea au wewe mwenyewe mtengenezaji useme bwana, hii lazima nifanye nini, lazima niwekee nini, lazima niwekee rangi ili ibadilike rangi, iwe na rangi nyeupe kama karatasi. Tofauti na hapo utapata rangi kama hizi unazoziona hapa. Hizi ndizo rangi utakazozipata. Sawa? Na Wengi sana wameniuliza hili swali, lakini ni swali jepesi tu, ni hivyo ambavyo nimekuelezea hapo kwamba kinacholeta hiyo ni hii hapa, ambapo ni mchele wenyewe kama mchele, aidha mafuta kama mafuta, na kikubwa zaidi ni mchanganyiko wa mchele. Ukiweka kwenye mafuta lazima unabadili rangi. Kwa hiyo hutopata rangi nyeupe hutopata sabuni ya mchele yenye rangi nyeupe kama nyeupe. Ukiona hivyo basi jua ameongeza rangi. Au ukitaka sabuni za namna hizo mwambie anayekutengenezea, au wewe mwenyewe mtengenezaji mwambie, bwana, nahitaji rangi iwe nyeupe. Hapo utapata rangi sabuni ya mchele yenye rangi nyeupe. Sawa? Ni hali kama hivyo. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa sana ukigundue au ukijue kuanzia leo hii. Na wale wote ambao walikuwa na maswali, walikuwa wanauliza kuhusiana na hilo, basi kuanzia sasa hivi gundueni kwamba kinachosababisha hivyo au kinachofanya hilo litokee ni swala la nini? La mchele kwenye mafuta, aidha rangi yenyewe ya mchele sio msafi au kusafikana, aidha nini, mafuta yenyewe sio mazuri. Labda cha nyongeza ni kwamba pia unapokuwa unatengeneza kuna ile hali kwamba unakuta umeweka mchele mle ndani na umeweka labda na maziwa, alafu solution yako ikawa haina nguvu ya kuziboost zile ama ya kuzishikanisha zote zile kwa pamoja, hiyo na yenyewe pia inachangia rangi kuharibika, na hiyo sasa inaleta matokeo ambayo ni mabaya zaidi, kwa sababu hiyo inakufanya kwamba rangi ile rangi kabisa ipotee kabisa, inaweza ikabadilika rangi kabisa ikabadilika. Kwa sababu gani? Kwamba inakawia ile sabuni inachelewa kufanya nini? Inachelewa kukauka. Kwa hiyo ikichelewa kukauka tu, basi ile rangi inaweza ikabadilika kabisa mazima kutoka kwenye aiza. Hauwezi kupata hata rangi kama hizi hapa, unapata rangi nyingine tofauti kabisa na kama ulivyotarajia. Kwa hiyo cha msingi pia kiko hapo kwa wazalishaji, hakikisheni kwamba unapozalisha sabuni hizi uwe unajua kwanza, uwe na ujuzi mzuri kwanza wa kutengeneza sabuni za mchele, na ujue vipimo sahihi vya kutengeneza ni vipi, ambapo unaweza ukatia mchele kiasi gani na mafuta kiasi gani na solution kiasi gani, ili upate sabuni yako iwahi kukauka kwa haraka, sabuni yako isiwe na baadhi ya vitu, sabuni yako iwe nzuri. Kwa hiyo lazima hicho na chenyewe pia tu tunajifunza sana wazalishaji, na sana sana ni wazalishaji. Kwa watumiaji au wanunuzi wao, hiyo haiwahusu wao. Wewe mwenyewe mmiliki wa product unatakiwa uwe na ujuzi mzuri, ujifunze sana hivi vitu na uwe unavikariri kabisa. Ukijifunza uwe unavikariri kabisa kwamba bwana, hiki nikifanya hiki kinakuwa hiki, hiki nikileta hivi kinakuwa hiki. Kwa hiyo nadhani nikizani kwamba nimeelezea vizuri. Nadhani sabuni zote unaziona rangi zote tatu zilivyo za mchele. Zote ni sabuni za mchele, lakini zina rangi tofauti kama unavyoona. Hizi zote ni sabuni za mchele lakini zina rangi tofauti kabisa. Na nyingine hii hapa ni sabuni aina nne, rangi nne hizi tofauti, lakini zote ni za mchele. Kidogo hii hapa ndio imekuja kidogo na uafadhali wa mchele kidogo unakuja na weupe. Kwa sababu gani unakuja na weupe? Hii hapa tulichanganya kidogo na rangi, tulitia kidogo rangi mle ndani. Haikuwa nyingi sana, ilikuwa ya kawaida tu. Ndio maana unaona unapata nini? Unapata sabuni nyeupe hii hapa ya mchele. Lakini hivi mtu ukimpelekea hii hapa anakuambia yes, hii hapa ndio ya mchele. Lakini ukimpelekea hii atakwambia hii sio mchele. Akipelekea hii lakini sio mchele. Akipelekea atakwambia sio mchele. Lakini zote ni sabuni za mchele. Zinazidiana nini au zinabadilika kwa nini? Kwa sababu kwamba kwenye uzalishaji kuna baadhi ya mafuta, kuna baadhi ya mchele pia. Mchele kwenye mafuta lazima vyovyote tu, hata hapo nyumbani wewe chukua tu mchele tia kwenye mafuta. Hapo tunaongelea ile kwamba ni sio mchele kama mchele, ni unga wa mchele ule utie tu kwenye mafuta uone utakavyofanya, lazima utabadili rangi. Hiyo iko hivyo. Kwa hiyo lazima utabadili rangi. Kwa hiyo kama ulikuwa na maswali na wewe yanayoongelea mchele na ulikuwa unasumbuka sana kujua shida ni nini, shida iko hapo na sio shida, hiyo ndiyo ilivyo au ndo logic ya mchele kama mchele. Kwa hiyo usisumbuke sana, endelea kuzalisha, endelea kufanya kazi. Cha msingi tu uzalishe kitu na kile kitu unachokitaja umetia basi kiwemo mule ndani. Kama kweli umetia mchele, hakikisha umetia mchele haswa ambao umesagwa, unga wa mchele unatia mule ndani, unafanya nini, unatengeneza sabuni yako ya mchele. Nadhani baadhi ya video zipo Au baadhi ya masomo yapo huku kwenye channel yetu, unaweza kufuatilia tu baadhi ya nani za mchele, basi utapata kila kitu huko kwenye channel yetu. Nikuombe tu unaweza ukapitia pitia kwenye www.rabaonestore.co.tz, huko utaenda kupata baadhi ya vitu ambavyo tunauza, unanunua moja kwa moja kutoka hapo kwenye store yetu, na tutakuagizia popote pale ulipo. Tukutane video zinazofuata na mafunzo zaidi. Mimi ni Kijana Nastro. Kama ndo kwa hujajiunga na ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi jiunge nasi pia, sio vibaya ukisambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki.